Unatupokea au
Nataka kila kitu ufanye wewe tu.
Ah, safokeo tumekuja kuangalia mechi nzuri inaitwa Woman Match.
inaitwaje?
Woman Match sio kitaalamu hiyo.
Kiingereza hicho.
Wewe unajua nini mambo hayo?
Kiingereza hicho. Ulikimbia
Inaitwaje Mandala, subiri.
Sisi wazungu, Woman Match.
Inaitwaje? Inaitwaje?
Kitaalamu hiyo baba.
Oman mechi.
Tunatumia physical appearance. Do you understand English?
Unatumia nini?
Physical appearance. Ah, mimi mtaalamu, niambie ndugu zangu.
Oman mechi hiyo.
Ya, Baraka nini sikiliza, Baraka Menkwa.
Baraka bwana, siku nyingi Baraka anamwaga Kiingereza ukakimbia. Mimi bwana.
Baraka kasoma Menkwa. Baraka kasoma Menkwa. Sikiliza, leo tumekuja kuangalia mechi ya wanawake, wadada wamecheza mechi nzuri, tumefurahi, tumeenjoy Jumapili. Tumelipa 20,000 20,000 zetu.
Bado Jumapili nyingine tu Jumamosi inakuja.
Tunakuja kutumia hela.
Hii sare wanasema wanaiona kama inajirudia kwa Mkapa.
Nisikilize.
Au inaweza ikawa upande mmoja yote yaliyopatikana leo.
Natamani nizungumzie dabi kidogo, natamani.
Si ndio hiyo naulizwa?
Ndio tunataka utuambie hapa.
Kwanza hawa Yanga wanaposema hatuchezi, wanahisi wanamkomoa nani? Kwanza swali.
Yeah.
Hao wanavyoanza wanamkomoa nani?
Hawataki kukomoa yoyote.
Tuvute picha, tuvute picha sasa. TFF asimamie kweli sheria zao.
Sheria gani?
Tulia, tuvute picha, tulia, waandishi acheni kutumika wewe, acha kutumika.
Sikiliza. Sikiliza sasa tueleweshane.
Ah, tuvute picha.
Wewe umeuliza swali. Wewe umeuliza swali. Na mimi nataka nikujibu. Unaposema Yanga wanamkomoa nani? Yanga hawana lengo la kumkomoa yoyote isipokuwa wanataka kilichotokea tarehe 8. Wanaamini wao ndo wana haki. Kwa haki itendeke.
Na wanasema walisema ripoti itatoka na adhabu itatolewa.
Yaani hicho ndo wanachotaka wao.
Adhabu haijatolewa kwa aliyekosea na ripoti haipo.
Sasa hapa itabidi nitumie elimu yangu nilosoma chuo kikuu kwa ajili ya kuwaelewesha nyinyi waandishi Mlimani.
Chuo kipi hicho?
Nataka niwaeleweshe nyinyi muelewe.
Kozi gani?
Sikiliza, natumia elimu.
Kozi gani?
Mpira Tanzania unaongozwa na vitu hivyo vitatu. Mpira Tanzania vitu vingapi? Vitu vitatu. Kitu cha kwanza sheria, kitu cha pili kanuni, kitu cha tatu busara. Hii busara inatumika kwa vilabu viwili tu, Simba na Yanga. Kwa nini wanaitumia busara? Kwa sababu kuna kosa Yanga anaweza akafanya. Ukitumia sheria unaiumiza Yanga, unaharibu mpira Tanzania.
Yaani ukiumiza Yanga unaharibu mpira Tanzania.
Tulia. Na kuna kosa Simba anaweza akafanya. Ukitumia sheria unaiumiza Simba, unaharibu mpira wapi? Wa Tanzania. Ndio maana kuna muda anatumia busara. Unakumbuka serikali waliita Simba na Yanga na bodi ya ligi taifa, unakumbuka?
Nakumbuka kabisa.
Unajua serikali itafuta nini? Unajua kitu gani walikitafuta? Waliwaita wote kati, njooni muongee, mwenye shida nani, mtumie busara, mechi ichezwe. Yanga walidharau serikali. No, listen to me.
Au ni dharau vipi serikali wakati nyie si mnasema serikali itaki, ngoja.
Nisikilize.
Nyie si mnasema serikali itaki kuingilia mpira?
Ndio.
Si nyie. Sasa kwa nini mnataka Yanga wasikilize serikali?
Serikali hakuingilia mpira. Unapoongelea TFF ipo chini ya serikali. Nisikilize kama baba mjui. Unasema mpira uingiliwe na serikali.
Mimi nakusikiliza.
Serikali kuna wizara ya michezo.
Ndio.
TFF ipo chini ya wizara ya michezo, kuna katibu mkuu wa michezo, kuna waziri wa michezo na naibu waziri wa michezo.
Lakini na
Serikali haijaingilia mpira. Kilichofanya serikali kuwaita Simba na Yanga wakae chini, wamalize mgogoro wao, watumie nini busara. Yanga walidharau wakasema tutaki sisi busara, tunaenda kasi.
kanuni za mpira si zipo?
To.
Kwa nini busara itumike na haijatumika Machi 8?
No, nisikilize. Wanafanya hivi, narudia kauli yangu ya kwanza kwamba hivi hizi Simba na Yanga kuna sheria ukifuata, Simba akifanya kosa unaweza ukaishusha daraja. Kwa hiyo kuna muda lazima itumike nini sheria. Hata Yanga itumike busara. Kwa hiyo Yanga walikataa busara.
Kwa tarehe 8 ilitumika busara kuahirisha mechi.
Sikiliza, ni wewe unanirusha mbele. Nimesemaje?
Aje?
Waza. Bodi ya ligi, waza, bodi ya ligi watumie kweli sheria na kanuni.
Ndio.
Wampokonye Yanga pointi 15.
Yanga mbona wako tayari?
Tulia, tulia
Sema
Wamesema wako tayari.
basi.
Ni vipi?
Tulia, tulia kijana.
Yanga wamesema wako tayari.
Tulia, tulia kijana.
sasa Mandala, subiri kwanza.
Tulia kijana, taifa lielewe.
Ngoja.
Swali langu nielewe. Ashumu bodi ya ligi ifuate sasa kanuni na sheria. Yanga Sport team apokonywa pointi 15. Simba apewe pointi 3. Kwa akili yako Yanga atafanya nini bodi ya ligi?
Sasa sheria zinabidi ianze.
Yanga wamekubali.
No.
Yanga wamekubali.
Yanga atafanya nini bodi ya ligi?
Yanga walishakubali
Kwamba watafanya
Hawajakubali.
wanyang'anywe.
Uliwasikiliza wazee? Wazee wao uliwasikiliza juzi.
Sasa kwa kauli
Wamesema hatutopokonywa pointi na kitoka tumepokonywa tunasusa ligi. Kama hawajui taarifa mpya nawapa.
kwa wewe unataka busara, unataka kanuni.
Tulia. Taarifa mpya.
Mandala.
Ngoja Mandala.
New exclusive news.
Unataka
Taarifa mpya.
tupe news.
Kama wajui wakigoma mechi ya tarehe 8, tarehe 15 wasipokuja, Wakigomea hizo mechi mbili, kila mechi moja anapokonywa pointi 15. Kwa hiyo kuna pointi 45 wanakatwa.
Maana siku 45 wataenda kucheza playoff, wataenda kucheza playoff.
Klabu bingwa hawatocheza.
Hiyo exclusive umeipata wapi?
Wana nafasi ya kucheza kombe la shirikisho.
Wewe unafanya kazi TFF?
No, nikuuliza swali rahisi. Wewe no.
Wana nafasi ya kucheza kombe la shirikisho.
Wewe huyu mwandishi mdogo wangu sikiliza.
Wako finali ya
Wewe ananibishia. Ikitokea Yanga je tarehe 15 atakuwa hapo kwenye pointi ngapi?
Wanasema hiyo sheria inabidi ingeanza kutumika Machi 8. Kwa nini haukupeleka timu uwanjani?
Wewe nyinyi Yanga watumia akili, waache kutumia akili za kitoto. Mfano mpo nyumbani kwenu, mdogo wako kafanya kosa hajaadhibiwa. Wewe naye tunataka tukifanya kosa na usiadhibiwe, ndio Yanga anachotaka.
Si busara itumike?
kanuni zipo.
Ah, huyo Simba ndio kafanywa vile.
Kanuni si zipo.
Watakachofanywa Simba leo fanyiwe.
Kanuni si zipo.
Kwa hiyo mmepata bahati.
Hiyo bahati si imetukuta bahati ya mtende. Na wao subirie bahati.
Mlibahatisha.
Na kama unaweza
Mlibahatisha.
Na vipi wakicheza?
subirie bahati. Wapi?
Basi
Waje. Sisi tunataka waje.
wenyewe wanasema nyewe mnakimbia
Wamefunga mara 4.
Oya, nisikilize.
hatucheze hatucheze, kumbe mnaogopa.
Waje.
Mnasema hatucheze hatucheze, kumbe mlikuwa mnaogopa Azizi.
Aziz Ki ipo huko. Waje. Aziz Ki ipo huko. Wewe, Azizi ipo huko.
Mlikuwa mnaogopa Aziz Ki. Mlikuwa mnaogopa Aziz Ki.
Alafu kuna Mpanzu. Alafu kuna mimi sijasema namhofia.
Kwani mlikuwa mnamhofia Aziz Ki?
Yeye amesema Aziz Ki ipo huko.
Au umesema Aziz Ki yupo huko, maana yake mlikuwa mnamhofia.
Ndio, waje tarehe 8.
Yule ndo alikuwa ufunguo wao.
Tarehe 15, tarehe 15.
Aje tarehe 15.
Mbona umujibu maswali yangu?
Wanataka tarehe 8 irudiwe.
Yule ndo alikuwa ufunguo wao.
Sisi hatumuogopi Aziz Ki.
Lakini umemtaja kwamba hayupo.
Sisi tumeshukuru tu kuona mpinzani wetu anazidi kukongoroka.
Sasa ukishukuru madhaifu ya mpinzani manake umefurahi kwa sababu yalikuwa yanakutesa.
Tumeshukuru. Hatujamuogopa. Tumeshukuru. Sisi tumeshukuru.
Kwa sababu yalikuwa yanakutesa.
Hatutesi. Tumeshukuru. Ana sifa yule.
Nani ana sifa?
Aziz Ki ana sifa. Yaani mechi zote anacheza vibaya, kwenye dabi ndio anakuja kuwaka.
Matobo.
Waidadi yupo huko. Waje tarehe 15 waje.
Yupo, sema yupo Pacome Zuzu Kido.
Wanasema usoni unaitaka mechi lakini rohoni unahofia, unasema usije hivyo hivyo.
Nani mimi?
Ndio.
Mimi kwa sitaki ubingwa mezani. Mimi sitaki ubingwa mezani. Mtu msokijua, nisikilize binti we mzuri, sikiliza.
Madawa unatuongopea bwana.
Simba na Yanga hajawahi kuogopana. Kama mjui.
Yaani wewe hujai kumwogopa.
Simba hawezi kumuogopa Yanga wala Yanga hawezi kumuogopa Simba. Ila hapa anatumika sio kwa mambo ya ajabu ajabu anatumika. Tarehe 15 Yanga je?
Lakini Mandala, unajua kwamba Yanga ikija tarehe 15 nafasi ya kuwa bingwa inatetereka kwa sababu anaweza akashinda yeye.
Hawezi kushinda.
Hapo amekuongoza, bora akatwe pointi 3.
Sikiliza, sisi Mpanzu tumemleta kwa kazi moja tu, mpaka sasa hivi Mpanzu hajaanza kazi.
Naam.
Yaani Mpanzu toka aje Tanzania hajaanza kazi. Sisi tumemleta Mpanzu kwa ajili ya kuifunga Yanga. Kwa hiyo anaanza kazi yake tarehe 15.
Madawa, una historia kuchukua ubingwa mara 4 mfululizo. Yanga mpaka sasa hivi ana makombe mara 3 mfululizo. Akisema kufunge tarehe 15, hii inaenda kuashiria kwamba hata ubingwa msimu huu pia ni wa kwake. Na maana ile historia yako ambayo ulitamba nayo kuchukua ubingwa mara 4 mfululizo anakuja kuipindua. Historia zote hizi Yanga msimu huu kazipindua, ulimfunga magoli mengi kakufunga. Wewe kwako hii labda pengine sio sababu ya kuchekelea kusema Yanga asilete timu.
Nisikilize. Mimi ili niwe bingwa, nifurahi, nachukua ubingwa kunifurahi, nimemchakaza Yanga, sio kumpiga, nimempa kisago kwa Mkapa.
Sasa unaweza usimfunge.
Kisago gani?
Nyinyi hapa mmezaliwa juzi, nyinyi sisi tunaiogopa Yanga. Yanga na Simba, timu ambayo inamuogopa mwenzake miaka yote ni Yanga ndio
Wewe unaiogopa?
Mkija
inamuogopa Simba.
Kwa nini?
alifungwa mara nyingi nani?
Shida sio kufunga mara nyingi. Shida nani anafunga mwenzake magoli mengi kwa mechi moja? Sisi tuna historia Yanga tushampiga goli 7 bila.
Lakini wao
Yanga sisi tushampiga goli 6 bila.
Saba za mwaka gani hizo? Sita bwana.
Oh, hujazaliwa.
Saba za mwaka gani hizo?
Nisikilize mimi. Sisi tumefunga,
Mwaka
Mwaka gani?
nisikilize.
gani hizo saba?
Mwaka 1989 piga Yanga goli 7 bila, hajarudi uwanjani. Nyinyi mjazaliwa.
Goli saba zilikuwa kipindi cha ngapi?
wanasema 38 walifunga 9.
Wewe hujazaliwa, sikiliza. Sisi tushai kumfunga Yanga ndani ya miaka 10. Ushindi wake kwetu sisi ni sare tu. Miaka 10 ushindi wake kwetu sisi ni sare tu.
Hiyo miaka 10 ni ipi hiyo?
Mwaka gani na mwaka gani? Mpaka mwaka gani?
Anza kupiga mahesabu kuanzia mwaka 2000 mpaka mwaka 2011 unapata miaka mingapi?
Mpaka 2010. Ilikuwa sare tu.
Yanga ushindi wake kwetu sisi ni sare. Arrangement, fuatilia. Fuatilia. Sisi hatu
Yanga, sikiliza sasa. Yanga wanachukua ubingwa wa kombe la Tusker mwaka 2008 kama sio 2009.
ndio.
Walifungeni nyie na nusu finali. Sasa unasemaje miaka yote hiyo?
Basi nakukumbusha kombe la Tusker, nakukumbusha.
Nini?
Mechi ilichezwa Mwanza, nakukumbusha.
Mwanza gani Benjamin Mkapa?
Nisikilize, nisikilize wewe hujui mpira. Sikilize mimi.
Bishana tena.
Mechi ilichezwa Mwanza. Kaseja ipo golini. Yanga katufunga goli moja, dakika 89 Musa Sani kisha na matuta tunachukua kombe la Tusker.
Hiyo so.
Wewe hujazaliwa.
Kwanza wanasema
Sasa wewe Tusker mwaka gani unasema wewe?
Nisikilize. Tusker tumepiga back to back makombe 4 mfululizo mpaka likafungiwa.
Yanga anamfunga Sofapaka ya Kenya Benjamin Mkapa finali.
Sio Tusker, sio Tusker hiyo.
Wewe umetoka mshindi wa tatu kombe la Tusker.
Hilo sio Tusker.